Mojawapo ya silaha ambazo shetani anatumia kulipiga kanisa, kupiga familia za Wakristo wengi, kupiga familia za wanandugu. Hizi ni silaha ambazo shetani anatumia. Utakuta anaanzisha mafarakano katika ndoa, mafarakano katika kanisa. Unakuta wana praise kwa wana praise, wanapigana kwaya moja na kwaya fulani, wanakuwa na mashindano, wanapigana. Silaha yenyewe ni hii hapa, mpendwa katika Bwana. Ukichukua siafu, ambao siafu wako aina mbili, kuna siafu weusi na siafu wekundu, ukawaweka kwenye chupa ukawachanganya, watakuwa wanaishi kwa upendo. Lakini ukija ukichukua ile chupa ukaitikisa, ule mtikisiko ukatokea, siafu mmoja na mwingine wakaanza kugongana mle ndani, kisha ukiwamwaga chini, wale siafu wataanza kung'atana. Kila mmoja atamng'ata mwenzake kwa mantiki kwamba kila mmoja mkono ule ufahamu, huyu amenigonga, huyu amenigonga, watapigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini mgogoro sio wa wale siafu, bali mgogoro aliyesababisha ule mgogoro ni yule aliyetikisa chupa. Kwa hiyo vile vile katika makanisa, katika ndoa, shetani anachukua wale wanandoa anawatikisa, wakianza kugongana wenyewe kwa wenyewe, wakianza kuona tofauti zao, wanapambana wenyewe kwa wenyewe, shetani anakaa pembeni anachekelea. Lakini wangekuwa na akili na maarifa, wangeungana wakampiga aliyesababisha ule chanzo cha tatizo. Au wanakwaya wanakuta wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wana praise kwa wana praise, wanarushiana maneno, wanaweka ushindani, lakini aliyechonganisha pale wakaanza kupigana ni shetani. Sikiliza nikwambie, usikae ukamchukia mwanadamu mwenzako, bali uangalie chanzo cha tatizo ni nini. Mungu hamchukii mwenye dhambi, ila Mungu anaichukia ile dhambi iliyopo ndani yake. Mungu hamchukii mchawi, Mungu anachukia ile roho ya uchawi iliyoko ndani yake. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, usidili na watu, dili na chanzo cha tatizo. Tafuta solution ni nini. Usikae ukagombana na mke wako ukamwacha mke wako kwa sababu amekukosea menini. Yupo ambaye ameleta hizo tofauti. Unakuta ni vitu vidogo tu, milango midogo midogo shetani anatumia katika kupambana na Wakristo wengi. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Yusuph Marijani, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo.